Mambo vipi mtazamaji wa STL Media Tanzania? Naamini bado unaendelea kuifuatilia STL Media. Na kama tulivyokuahidi kukuletea habari nyingi nyingi, habari tofauti za kuweza kusaidia jamii lakini hata wewe binafsi. Cha muhimu tu subscribe STL Media Tanzania, share link hii, lakini pia usisahau kuachia komenti yako hapo chini. Na leo nimekuletea mada hii hapa kwamba tabia ya mtu inapohusishwa na kabila, je, ni sahihi ama tabia ya mtu tu ni kutokana na hulka yake? Na hii tumekuwa tukishuhudia mara nyingi mtu anapofanya matukio au anapofanya tabia fulani, utasikia mtu anaanza kuuliza huyu kabila gani, huyu kabila gani? Hii inaonyesha dhahiri kwamba watu wamekuwa wakihusisha kabila na tabia, jambo ambalo mimi kwa maoni yangu naona haliko vizuri au haliko sawa. Kwa mfano, unaweza kukutana na mtu labda kwenye kutumia au kwenye matumizi ya hela, mtu huyo akawa ni bahili sana, yani hela yake anaitoa kwa uchungu. Basi huyo mtu anahusishwa na kabila la Wapare au kabila la Wachaga, jambo ambalo sio kabisa. Unaweza kukutana na mtu ambaye ni Mgogo, lakini akawa kwenye matumizi yake ya hela akawa ni mbahili kweli, na huyo Mpare ambao anamsemea kwamba ni mbahili, ukakutana naye kwenye matumizi ya hela anatumia tu hela vizuri bila shida yoyote na hana ubahili ndani yake na ni mtoaji tu mzuri. Kwa hiyo hapa naona haijakaa sawa kwa ile mtu kuhusishwa na kabila kutokana na tabia zake. Lakini pia unaweza kukutana na mtu ni mbishi kweli. Kwa wale wenzangu wale wa Kigoma wale tunawajua, utasikia huyu ni mtu wa Kigoma, huyu ni Muha, huyu ni mbishi kweli kweli. Jambo ambalo sio. Unaweza kukutana na mtu mwingine ni kabila tofauti. Kwa mfano kabila la Kisukuma, let's say, ama kabila lingine lolote lile, lakini mtu huyo akawa pia ni mbishi haswa. Na huyo mtu sio kama ni kabila lile ambalo limejulikana kwamba huyo mtu ni mbishi. Kwa hapa ndio maana nasema kwamba hii haijakaa sawa ile hali au ile tabia ya kuhusisha kabila na tabia za watu. Tabia ya mtu tu ni ya mtu, hata haihusishwi na makabila, ni hulka tu ya mtu, au kwa kutokana na mazingira ambayo mtu amekulia au mazingira ambayo mtu anaishi. Lakini pia unaweza kukutana na mtu anakuambia Wazaramo ni Waswahili sana, na mambo ya Kiswahili tu, wamezoea vigoma nini na nini. Jambo ambalo unaweza kukuta mtu kabisa amekulia mkoa mwingine akahamia labda, let's say labda ameenda Dar es Salaam akaishi kule, na yeye akawa na tabia zile zile. Kwa hiyo unakuta yule mtu hata sio kabila la Kizaramo, lakini akawa na zile tabia za Kizaramo ambazo zinasemekana ni tabia za kabila hilo, jambo ambalo sio kabisa. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba tunapohusisha makabila na tabia, sio kwamba ni kweli. Naamini hata wewe unayenitazama hapa ushawahi kuona hilo kwenye jamii unayoishi, kwenye mazingira ambayo umepita, ushawahi kuona tabia kama hizo. Unaweza kuachia hapo chini kwenye komenti yako kwamba je, ni sawa kwamba watu wanapohusisha makabila na tabia, je, ni sahihi? Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Usisahau kusubscribe STL Media Tanzania, kushare link hii, lakini pia nikukumbushe katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama Facebook na Instagram. Endelea kutufuatilia, usipitwe na mambo motomoto kutoka hapa STL Media Tanzania. Ulikuwa na mtangazaji wako Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Bye bye.